Jemedari awaka Yanga kutaka kumsajili Mbrazili wa Singida Big Stars. Naam, nikukumbushe tu mtazamaji wa Spotika Online TV ya kwamba habari kubwa katika uha wa michezo kwa sasa ni suala zima la usajili wa kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Brazili ambaye amesaini kuitumikia Singida United kwa miaka mitatu ijayo. Lakini habari kubwa ni kuhusiana na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa hawa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, kombe la shirikisho la Azam Sports pamoja na taji la ngao ya jamii, ambapo taarifa zinasema kwamba Yanga wametua katika uongozi wa Singida Big Stars wakihitaji saini ya nyota huyo wa kimataifa wa Brazili. Sasa nikukumbushe tu kwamba kumekuwa na transfers nyingi kutoka Singida Big Stars kuelekea Yanga ambazo watu wengi walikuwa hawazitegemei. Nikukumbushe iliwahi kuwepo ishu ya mchezaji Faisal Salum Fei Toto ambaye alisajiliwa na kikosi cha Singida Big Stars, lakini baadaye kwa kupitia msaada wa Mwigulu Nchemba ambaye kwa sasa anahudumu kama waziri wa fedha wa Tanzania, alimtoa Faisal Salum kutoka Singida wakati ule ikiitwa Singida United kuelekea ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo mpaka sasa Faisal amekuwa akihudumu na amekuwa akifanya vizuri kweli kweli. Sasa watu wengi wanaona sakata hili la Mbrazili huenda linakwenda kufanana na sakata la kiungo Faisal Salum Fei Toto ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa nitakujuza kitu ambacho amekizungumza mchambuzi wa masuala ya kabumbu kutokea nchini Tanzania, ndugu Jemedari Said, ambaye amekuwa akishika vichwa vya habari kwa kipindi kirefu kutokana na masuala mbalimbali ambayo amekuwa akijihusisha nayo. Sasa na yeye alitoa kauli yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika sakata zima la Yanga kutaka kumsajili nyota wa kikosi cha Singida Big Stars ambaye anaitwa Dario Junior, ambaye amesaini kama ambavyo nimekuambia mkataba wa miaka mitatu kuitumikia klabu ya soka ya Singida Big Stars. Sasa kabla ya kukujuza tu kile ambacho kinaendelea ama amekiandika ndugu Jemedari Saidi, nikukumbushe ya kwamba Dario Junior ni miongoni mwa mastaa ambao wametangazwa na klabu ya soka ya Singida Big Stars kuelekea msimu ujao wa 22-23, ambapo pamoja naye wapo wa Brazili wengine wawili ambao pia wametangazwa kuitumikia klabu ya soka ya Singida Big Stars. Lakini ukiachana na Wabrazili hao, wapo pia wachezaji wengi mastaa wakiwamo Meddie Kagere ambaye amekuwa top striker ama top scorer katika misimu miwili kati ya misimu minne ambayo alikuwa akihudumu ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia miongoni mwa majina makubwa ambayo pia limeshika hatamu katika kikosi cha Singida Big Stars ni lile la nyota wa kimataifa wa Ivory Coast ambaye pia alikuwa akihudumu kama mlinzi wa kati ndani ya kikosi cha Simba kwa maana ya Pascal Serge Wawa. Lakini nikukumbushe tu Singida pia wamemshusha mtu kama Saidi Ndemla, wamemshusha pia mtu kama vile Deus Kaseke na wachezaji wengine wakiwamo wakina Amis Tambwe na wachezaji wengine wengi ambao wanaunda kikosi cha Singida Big Stars kuelekea msimu ujao wa 22-23. Na wakati huu wakiwa wamemtambulisha Dario Junior ambaye alitambulishwa rasmi Agosti 4 mwaka huu katika siku ya kilele cha Singida Big Day, ambapo wachezaji ama watu mbalimbali walikuwapo ama walijumuika pamoja kuelekea katika dimba lile la Liti kule Singida katika siku hiyo ambapo pia Singida Big Stars walimshusha nyota wa kimataifa msanii huyu wa Tanzania Harmonize ambaye alipiga show kubwa kweli kweli ndani ya uwanja ama kwenye uwanja wa Liti siku hiyo. Sasa kumekuwa na vitu vingi vinaendelea kwa Singida Big Stars ambapo taarifa nyingi zimekuwa zikimhusisha pia ndugu waziri wa masuala ya fedha kwa maana ya Mwigulu Nchemba Kuwa na umiliki ndani ya kikosi hiko cha Singida Big Stars. Lakini nikukumbushe pia wakati Mwigulu Nchemba akiwa anatajwa kuwa na umiliki katika kikosi hiko cha Singida Big Stars, inajulikana na inafahamika vizuri kwamba ndugu Mwigulu Nchemba ni shabiki wa kulialia wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa tetesi za Dario Junior kwenda ndani ya kikosi cha Yanga zimekuwa pia zikipata shavu ama zikipata nguvu kutokana na kile ambacho kimekuwa kikionekana ama kikijulikana kutokana na ambacho anakifanya bwana waziri wa masuala ya fedha, ndugu mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Sasa nikujuze kile ambacho amekiandika Jemedari Saidi katika ukurasa ama ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Jemedari Saidi aliandika maneno yafuatayo: baada ya jana kusema kwamba Yanga SC wanamchukua Dario Junior kutoka Singida Big Stars, nikatumiwa voice note mbili za chawa mmoja. Voice note ya kwanza anamsifia sana huyo mchezaji na kusema kwamba Dario hafai kucheza timu yoyote nchini zaidi ya Yanga SC. Voice note ya pili, chawa huyo huyo anasema kwa kuwa mimi ndiye nimekuwa mtu wa kwanza kulisema jambo hili mtandaoni, basi yeye chawa hataki tena Dario Junior asajiliwe Yanga, kisa tu eti mimi nitapata kuaminika kwa maana ya credibility kwenye jamii. Sasa mtu anajiuliza kwani alipokuwa anamsifia na kujiapiza kwamba Dario lazima acheze Yanga na si kokote nchini, ilikuwa kwa kuwa mimi sijui au kwa manufaa ya klabu ya Yanga? Hivi Yanga ni mali ya mtu mmoja kiasi kwamba hata maslahi yake kufuata nyuma baada ya yale ya chawa wa bosi? Yaani chawa anasema hataki asajiliwe kisa tu fulani kajua mapema. Kweli? Huyu ndiye bingwa wa kulalamika, anachukiwa huku akitanguliza hali yake ya kimaumbile kutaka huruma kwa jamii, lakini yeye ndiye bingwa wa kueneza chuki kwa wenzie kuliko mwanamichezo yoyote kwenye nchi hii. Yaani yeye ni Yanga kuliko aliowakuta. Upuuzi mtupu. Anachopaswa kujua kuna Yanga kweli wanamuona sio mwenzao, ndio maana mambo yake yanavuja tena kwenda kwa Yanga asilia. Akaweka NB yake ya kwamba akijibu au kubisha niambieni nitoe voice note, niko pale. Amemaliza hivyo kunukuu ndugu Jemedari Saidi ambaye pia anapenda kujulikana kama the voice of voiceless ama Bin Kazumari. Sasa kumekuwa na maoni mengi kweli kweli kuhusiana na kile ambacho alikiandika ndugu Jemedari Saidi, huku baadhi ya watu wakimuhusisha huyo ambaye alituma voice note kuwa ni ndugu Haji Sunday Manara ambaye mara kadhaa Jemedari Saidi amekuwa akiingia kwenye mtafaruku naye kutokana na sababu mbalimbali, hususan zile za kukosoana hapa na pale. Sasa una maoni gani kuhusiana na hiki? Endelea kutujuza kupitia comment hapo chini. Usisahau kulike na kusubscribe. This is Spotika Online TV.